Tarehe ya leo 5, yeye ni mwema. Mwezi mpya, mwezi wa mafanikio, mwezi wa kufunguliwa, namba 7. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana mwezi wa 7 huu ni mwezi ambao huwa ninafikiria mambo mengi nilipokuwa mahali pale Homa Bay. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba tusahau, si ndio? Tunajaribu pia, tunajaribu, tuna try. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilipokuwa Homa Bay, kama ninaangalia ile hospitali ambayo nilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Hospitali ambayo nilikaa miezi 5 nikiwa pale ndani ya hospitali nikipembeleza mimba izaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilinifanya nifikirie. Sema amen. Maana nilikuwa mahali pale Homa Bay, nikawa najiuliza maswali mengi. Mwezi wa 7 huu, Bwana Yesu apewe sifa. Maana mwezi wa 7 tarehe 10, kutoka miezi 5, mwezi wa 10 tarehe 10 ndio nilikuwa natoka, ndio nilikuwa ninapata huyo mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwangu mimi kusahau itakuwa ni ngumu, kwa sababu imefanya nikumbuke zaidi. Sema amen. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu katika maisha ya mwanadamu. Unapomtumainia Mungu ndani ya wokovu wako, Mungu hawezi akakuacha. Naomba usome nami kitabu cha Isaya nabii 60 mstari mdogo ni wa 22, ambapo ujumbe wangu wa leo utatoka pale.
Isaya 60 mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Asante, hebu rudia kwa sababu kuna wale hawakusikia kule nyuma.
Isaya 60 mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu,
Yaani mdogo atakuwa elfu
na mnyonge atakuwa taifa hodari.
naye mnyonge atakuwa taifa hodari.
Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake.
Naye mimi Bwana nitahimiza hiyo wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huyo Mungu yuko mahali hapa kutuhimiza sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambaye tumelemewa ndani ya maisha yetu, Mungu yuko mahali hapa kutuelezea ama kutuelimisha sisi kama watoto wake, ili ya kwamba sisi tena kuweza kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haitaangalia ya kwamba ni wewe mdogo ama wewe mnyonge, haitaangalia ya kwamba hauna chochote, haitaangalia ya kwamba udogo wako, haitaangalia kwamba ukubwa wako, lakini Jehova yuko mahali hapa kutuhimiza sisi ya kwamba kuinuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ameangalia maisha yako jinsi ulivyo, ameangalia jinsi unavyoumia, ameangalia jinsi unavyobebana mizigo mizito. Mungu yuko mahali hapa kutuhimiza. Mungu yuko mahali hapa kutuinua tena. Wewe ambaye umelemewa, umepiga chini, unasema kwamba nimepiga kwa ukuta. Mungu hajakuja kuangalia mdogo wala mkubwa, amekuja kutuhimiza sisi, ametuletea habari njema ya mimi na wewe kuinuliwa tena, ya mimi na wewe kufunguliwa tena, ili nikasahau yale ya kale, ya kwamba tukapate kuinuliwa kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi nabii Isaya ni mtumishi wa Mungu. Alipokuwa anafunuliwa habari njema hii, aliona kulikuwa na wengine wadogo walikata tamaa, wakasema waweze kufanya kazi ya Mungu. Akaangalia na wengine ni wanyonge, wakasema sisi hatufai machoni pa Mungu. Nami ninakwambia siku ya leo, wewe ambaye ni mnyonge mdogo, Mungu yuko kwako leo kuleta kukuhimiza. Mungu anakuhimizia ufunuo ulio mwema. Mungu anakuhimizia ufunuo wa baraka. Mungu anataka utakasike siku ya leo. Mungu anaondoa ile makape yote yake akiteketeza katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, huyu Jehova ako na nguvu na uwezo. Wewe mpendwa uliye mahali hapa unasema huwezi chochote, Ibada yetu ya youth mahali hapa, na ndio maana nakwambia usiangalie udogo ulio nao, maana Mungu akitaka kukuinua atakuinua. Usiangalie unyonge ulio nayo, Mungu akitaka kupanda ndani yako kitu anakipanda, maana Mungu yuko mahali hapa kwa sababu ya mimi na wewe, tukapate kufunguliwa na kukombolewa, tukapate kuinuliwa ndani ya maisha yetu. Hata licha ni namba ya ufunguo, je, wewe mwenyewe umekamilika? Licha ni namba ya ufunguo, je, wewe mwenyewe umesimama? Ndio Baba awachilie neema njema, lazima uwe umejiandaa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Lazima ujiandae katika imani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka lazima ujiandae kwa imani. Maana kama mimi nilienda mahali penye mama mkwe alizaliwa, katika area aliyozaliwa, hawaniiti bibi ya kijana, wanaita askofu ameingia. Hawaangalii ile ya kale, wanasema bibi askofu ameingia. Ni kwa sababu kilicho Bwana aliandaa, aliandaa nikiwa mnyonge, akanitoa kwa unyonge. Ile ambao uliona wawezi, wakasema huyo hafai, lakini Bwana akaniweka juu. Uko mahali hapa dada yangu, uko mahali hapa ndugu yangu, huenda umekata tamaa, Mungu anataka kukuinua, Mungu anakuweka juu, Mungu anakubariki, Mungu anafungua milango yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakasema askofu ameingia, wakakimbia huko na kule, wakaitana, wakaitana, tunamuona, tulimuona kwa hii tulipokuwa kwao, tulimuona huyu binti, tuliona askofu, tunahitaji maombi yako askofu. Oh, nikasema bani, haleluya, haleluya. Aliyekuwa mnyonge, ambaye alikuwa amedharauliwa, alikuwa mnyonge, nilikuwa chini sana, watu walikuwa wanavaa, mimi vyangu vimeparara, watu walikuwa wanavaa vizuri, wakati huo nilikuwa siwezi, lakini huyu Jehova aliinua mnyonge, akiniona ananiheshimu. Wewe pia leo wacha uheshimiwe, na leo wewe wacha uheshimiwe, uondolewe katika matope, uondolewe katika vilio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Haleluya. Inawezekana kutolewa. Usiseme haiwezekani. My brother, my sister, inawezekana. Sema amen. Wewe umeenda mahali wanawake wenzako mlioolewa nao, badala ya kuita mama fulani, wanakuita askofu na wanakuita jina lingine kubwa, mama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kumkubali Jehova. Nataka wewe ufunguliwe. Yale madharau yamekuwa kwako yametosha. Wacha Bwana atengeneze njia. Ile unyonge ilikuwa ndani yako, wacha Jehova aondoe. Wacha uinuliwe, wacha ufunguliwe, wacha uitwe somebody. Haleluya! Inawezekana. Sema amen. My sister, inawezekana. If we believe God, inawezekana. Maana Mungu anatengeneza njia. Sema amen. Kama aliweza kutengenezea mwana wa Mungu katika watu ambao waliokuwa wanatenda mambo mabaya, lakini alimtoa ndani akamnunua. Hata wewe Bwana anaweza. Sema amen. Vita vimekuwa kwako kali, Mungu anaweza kuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kusimama na kumtumainia Mungu. Usiangalie unyonge wako. Hey, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha nikwambie, mimi nilifika pale nikaringa kidogo. Sema amen. Kwanza tu wako kajina kaka nikontia nao. Nikawekelea kibeti hapo. Nikamwambia Mama Florence, sasa wanataka kuona. Wacha mimi nikanyage mdogo mdogo. Nikamwambia Yesu ni Bwana. Maana anabadilisha. Ameniondoa kwa unyonge. Ameniondoa kwa kilio. Amenitia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu ana nguvu siku zote. Tusiwache jina la Yesu likatukanwa. Shikilia jina la Yesu, maana ndio ngao letu.
Sema amen. Maana waliosimama katika mwamba wa Yesu Kristo hakika hufanyika jiwe la pembeni, jiwe lisilotingika. Sema amen. Ni wewe kujiweka nguvu. Ambia Bwana na I am here and I'm not, sirudi nyuma. Kule Misri sirudi. Nataka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangalia, wakaangalia, wakasema tulimuona miaka zilizopita anaingianga amefunga mgongo na beliti, lakini leo hatujaona. Nikawaambia Yesu aliondoa unyonge, Yesu aliondoa unyonge, akatengeneza njia. Hata wewe inawezekana. Unyonge wa maskini uondolewe, unyonge wa utasa uondolewe, unyonge wa kukosa kazi uondolewe. Mungu ayatie maneno mapya, atie kazi kwako, atie neema kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Inawezekana. Oh my. Sema amen. Inawezekana. Hakuna jambo ambalo ni nzito kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Wewe umekosa kazi ya unyonge, inawezekana Jehova kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Biashara imeharibika. Oh my God. Nilienda ushago nikaangalia my baby akaniambia, "Oh, sweetheart, najua nang'ang'ana na injili na mimi nang'ang'ana na kazi hapa." Bwana Yesu asifiwe. By the way, nikafeel nikamwonea huruma. Shamba amelima Bwana, miwa amepanda Bwana, miti amezipalilia Bwana. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanaume amefanya kazi. Nikasema jina la Yesu liinuliwe. Nilipofika ndani ya kinyozi yake, huyo mwanaume anafanya kazi, hakuna wakati ambaye analala. Na kuidhinisha wewe mwanaume uko hapa, wewe ambao unategemea mwanamke, unasema bila mwanamke huwezi amka kwa kitanda. Ninakwambia utaamka, my brother. My brother, it is time for you to wake up. It is time for you to wake up. Ni wakati wa kuamka, si wakati wa kulala, ni wakati wa kusimama. Kumwambia Mungu, niondolee unyonge, nataka kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu hajawahi somea, ndio alisomea business, alisomea account ndio. Hiyo ndio kazi aliyosomea. Lakini hizi business ndogo ndogo hakuweza kuzisomea. Nimekuta mzee ameweka kinyozi. Hii kinyozi ameweka asali. Asali ameweka viatu. Viatu ameweka nails, makucha za kuweka. Hapa ameweka kuscrub. Mahali pale ameweka kusuka. Mahali pale ameweka, yani vitu vimewekwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Sio soda ameweka, sio maji ameweka. Bwana Yesu asifiwe. And you man, you are here to sleep. You man, you are here to kuongoja mwanamke akuletea. It's time for you to wake up now. Ni wakati wa wewe kusimama, maana kuna siku utarudi nyumbani, hautakuwa mahali hapa Nairobi. Usipotengeneza nyumbani, nani atakayetengeneza mwanaume? Ni wakati wa kusimama, ni kuondoa unyonge, ni kuondoa unyonge. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hata niliyotembea na wao walishangaa, wakasema, Is it Patrick you know or it is somebody else? But it is Patrick you know." Say amen. Maana kama ni kinyozi, amekuwa na kinyozi zaidi ya miaka 30 na miaka 32 akiwa na kinyozi Kawangware, 20 32 years, 31 years akiwa Kawangware na kinyozi, lakini alikuwa anafanya kazi. Na wewe kijana uko hapa unasema hutaki kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kazi za kunichokesha siwezi, mimi nitakaa mastarehe. Ni wakati wa kuamka kumwambia Mungu, nataka kusonga mbele. Sema amen. Kuna watoto wako hapa Nairobi lakini wamefuga kuku. Kuna watu wako hapa Nairobi wamefanya tu vitu vidogo vidogo ili maisha ya watoto wao wasikose maziwa. What about you? Unasema umeomba sana lakini Mungu hawezi. La umesahau ya kwamba pia Mungu amekupa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa niambie kama tungekaa tungeishi hapa wote sasa. Yeye ako hapa reverend, mimi niko hapa askofu. Sasa tunafanya kazi hapa, tunategemea hapa, tutakufa njaa. Sema amen. Ni wakati wa kijana kusimama. Ni wakati wa kusimama na msimamo wa Yesu. Na wacha injili ya Bwana iwe ndani yako. Wacha tutembee katika mwangaza wa Yesu. Wacha ile unyonge ambaye Bwana amesema atatuondolea. Hata angalia ni kijana, hata angalia unyonge ulio nayo. Licha ukikubali kuweka chini, Mungu atanyosha mapito yako na utapata umepanuliwa. Hata ile kazi unayohangaika, Bwana Yesu apewe. Hata wamama niliwaambia kazi mnayohangaika, kuna njugu pale Kawangware vijana. Oh, sema amen. Sasa hizi ukienda kule Karachuonyo njugu ni gorogoro moja shilingi 40 bob. 40 bob. Umepata njugu gorogoro moja. Niambie ukienda kuna utume mtu akuletee kama gorogoro saba. Nataka kuniambia utakuwa wewe vile ulivyokuwa. Yeah. Bwana Yesu apewe. Utakuwa mtu mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na yule dereva kama ananileta na nasema kwamba watu kabila zingine tunapatanga baraka ni kwa sababu ya kujitolea kwetu. Licha amenibeba na gari, amenipeleka, amenirudisha, lakini bado alienda akasema kwamba askofu, tulifundishwa lazima nitakuja kukubariki kama mtumishi wa Mungu. Niliona jana amebeba bagi yake, amebeba kuku analeta kunibariki, na tulikuwa naye safari. Bwana Yesu asifiwe. Baraka utafutwa katika njia ya imani yako. Sema amen. Ndiposa tuondolewe hapa chini, lazima tutafute wenyewe baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutafute sisi kuinuliwa, kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hutenda kazi yake kwa miujiza. Sema amen. Nawaambia hata mwaka jana, mwaka huu ilikuwa nimepita miaka kadhaa, alipokuwa natoka akienda nyumbani, nikamwambia sijalipa tithe kule CFF karibu zaidi ya miezi 8, 7. Akaniambia yes, akanipea yote zaidi karibu 80,000. Nikaenda nikalipa. Sasa ndiye anakula mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unaposimama mahali hapa katika neno ambalo la Injili ya Jehova, haijalishi ukiwa chini namna gani, ati kwamba Mungu hawezi kukuinua. Kuna mwingine anasema niko mahali hapa, niko chini sana, niko katika nyumba ya mabati, mimi siwezani na wengine kila siku wengine. Mungu atakuinua katika nyumba ya mabati na atakuweka juu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuinua katika biashara ya chini naye atakuweka juu. Haleluya. Ni wewe kusimama na kujituma, kujipatia imani ya kwamba yote inawezekana kwa Jehova. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unapoangalia mtumishi wa Mungu Isaya, alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyejitolea na akawa amekubali.